DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Mashirika ya kiutu yasema hali katika ukanda wa Gaza imefikia kiwango cha kutoelezeka. Mkuu wa NATO aonya dhidi ya kuigawanya Marekani na Ulaya. Na Australia yataka mwasisi wa WikiLeaks Julian Assange arejeshwe nyumbani na sio Marekani. Habari kamili. Geneva. Wakuu wa mashirika ya kiutu wamesema wameishiwa na maneno ya kuelezea maovu yanayoendelea huko Gaza, wakisisitiza kuwa mataifa na hasa Israel haiwezi kuwatwika wafanyakazi wa misaada mzigo wa umwagaji damu huo. Jumuiya ya kimataifa imeongeza shinikizo la kuupinga mpango wa Israel wa kufanya kile imekitaja operesheni kubwa kwenye mji wa Rafah ulio kusini mwa Gaza, eneo ambalo zaidi ya Wapalestina milioni 1.5 wamekwama. Mashirika ya kibinadamu yanaonya kuwa kuendesha operesheni za misaada katika eneo hilo huenda isiwezekane kabisa hivi karibuni. Wakuu wa shirika la Msalaba Mwekundu, Madaktari Wasio na Mipaka na lile la misaada la Umoja wa Mataifa wamewaambia mabalozi mjini Geneva kuwa hali huko Gaza inafikia kiwango ambacho haitakuwa kosa la mashirika ya kiutu kama watu watateseka, bali itakuwa ni kosa la wale watakaoamua kuruhusu hilo kutokea. Wakati hayo yakijiri, jeshi la Israel limesema limewakamata wanamgambo kadhaa wa Hamas lilipovamia hospitali kuu ya mji wa kusini mwa Gaza wa Khan Yunis. Operesheni hiyo kwenye hospitali ya Nasser ilisababisha kifo cha mtu mmoja. New York. Kamati ya kimataifa ya kuwalinda waandishi habari CPJ imesema waandishi habari 72 kati ya 99 waliouawa katika mwaka wa 2023 waliuawa katika vita vya Israel na Hamas. Idadi hiyo inaifanya miezi 12 iliyopita kuwa kipindi kibaya zaidi kwa vyombo vya habari katika karibu mwongo mmoja. CPJ imesema mauaji ya maripota yangepungua duniani mwaka baada ya mwingine kama sio vifo vilivyotokea Gaza, Israel na Lebanon, ijapokuwa hali iliimarika nchini Somalia na Ufilipino. Idadi hiyo ndiyo kubwa zaidi tangu mwaka wa 2015 na ni ongezeko la karibu asilimia 44 kwa takwimu za mwaka wa 2022. Afisa mkuu mtendaji wa CPJ Jodie Ginsberg amesema waandishi habari huko Gaza wanashuhudia yanayotokea kwenye mstari wa mbele wa mapambano. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg amezionya nchi wanachama dhidi ya kuruhusu kuingizwa kwenye mpasuko kati ya Marekani na Ulaya. Hayo ni wakati wasiwasi ukiendelea kuongezeka juu ya kujitolea kwa Marekani kwa washirika wake ikiwa Donald Trump atarejea madarakani. Stoltenberg ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO uliofanyika hivi leo mjini Brussels.
I welcome that NATO allies are providing more support, more air defense, more ammunition.
Ninawashukuru washirika wa NATO wanaotoa msaada ikiwemo mifumo ya ulinzi wa anga.
I welcome the decision by the European Union to allocate 50 billion euros to Ukraine.
Ninashukuru uamuzi wa Umoja wa Ulaya kutenga euro bilioni 50 kwa Ukraine, na ninatarajia pia bunge la Marekani litakubaliana juu ya mfuko wa kuendeleza msaada kwa Ukraine, kwa sababu kuisaidia Ukraine si upendo, kuisaidia Ukraine ni uwekezaji katika usalama wetu.
And I expect the US Congress to agree a package of continued support to Ukraine, because supporting Ukraine is not charity, supporting Ukraine is an investment in our own security.
Huku wakikabiliwa na vita vya Ukraine ambavyo vimesababisha shinikizo kubwa kwa rasilimali za kijeshi na fedha, na msaada wa Marekani ukikabiliwa na mvutano katika bunge la Congress, viongozi wa Ulaya na maafisa wa ngazi za juu wametahadharisha kwamba Ulaya sharti iwekeze zaidi katika majeshi yake na teknolojia mpya na kuongeza utengenezaji wa silaha. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Melbourne. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese amesema anatumai patapatikana suluhisho la kesi ya miaka mingi inayomkabili muasisi wa tovuti ya kuvujisha nyaraka za siri ya WikiLeaks Julian Assange. Hii ni baada ya wabunge kuongeza shinikizo dhidi ya Marekani na Uingereza kwa kupitisha mswada unaotoa wito kwa raia huyo wa Australia kuruhusiwa kurejea nyumbani. Albanese ameyasema hayo bungeni siku chache kabla ya mahakama kuu ya Uingereza kusikiliza rufaa ya Assange wiki ijayo dhidi ya kurejeshwa nchini Marekani kwa tuhuma za ujasusi. Amesema sio juu ya Australia kuingilia taratibu za kisheria za nchi nyingine, lakini inafaa kwa Australia kuwa na mtizamo wenye nguvu kwamba nchi hizo zinahitaji kuzingatia haja ya kulikamilisha swala hilo. Assange amekuwa katika gereza lenye ulinzi mkali la Belmarsh mjini London tangu alipokamatwa mwaka wa 2019. New Delhi. Mahakama ya juu ya India imefutilia mbali mfumo wa kufadhili uchaguzi uliodumu kwa miaka 7 ambao uliwaruhusu watu na makampuni kutoa michango isiyo na kikomo na isiyojulikana inakotoka kwa vyama vya kisiasa. Mahakama imesema mfumo huo unakwenda kinyume cha sheria. Uamuzi huo umeonekana kama pigo kwa chama cha waziri mkuu Narendra Modi cha Bharatiya Janata ambacho kimekuwa mnufaika mkubwa zaidi wa mfumo huo ulioanzishwa mwaka wa 2017. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.